Mambo ni vipi mwanafamilia wangu, karibu tena kwenye chaneli yetu hii ya Bongo Vibe TV. Siku hii ya leo tunakwenda kuzungumzia mada ya kipekee kabisa kuhusu tukio ambalo limeweza kutokea usiku wa kuamkia leo, yani siku ya jana pale kupatwa kwa mwezi ama kwa Kiingereza inafahamika kwa jina la lunareclipse. Tukio hili linapendeza sana kuliona kwa macho, lakini pia limebeba maana nyingi, maana ya kisayansi na hata kiroho katika tamaduni mbalimbali. Sasa siku hii ya leo nitakusogezea moja kwa moja ili na wewe uweze kufahamu tukio hili lina maana gani kisayansi, lakini pia tukio hili lina maana gani kihistoria na kitamaduni za watu wa kale. Sasa kabla sijakusogezea moja kwa moja tukio hili, nikukumbushe, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu zote mpya zile ambazo tunakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Ukishafanya hivyo, utakuwa ni mtu wetu wa kwanza na utapitwa na taarifa yoyote ile. Sasa kama umekwisha weza kusubscribe, basi twende tukaangazie tukio hili la kupatwa kwa mwezi ama kwa Kiingereza linafahamika kama lunareclipse. Ngoja tuanze na swala zima la kisayansi. Kwanza kabisa upande wa kisayansi, kupatwa kwa mwezi hutokea pale dunia inapopita kati ya jua na mwezi na kivuli cha dunia kinafunika mwezi. Kuna aina tatu za kupata kwa mwezi. Aina ya kwanza ni kupatwa kwa sehemu ndogo tu ya mwezi, yani hii inafahamika kama partial eclipse, ambapo sehemu ndogo tu ya mwezi inafunikwa. Lakini aina ya pili, kupatwa kwa jumla, yani mwezi unakuwa umepatwa jumla, yani total eclipse, mwezi mzima unaingia kwenye kimvuli cha dunia na mara nyingi hubadilika rangi na kuwa mwekundu, kitu kinachoitwa blood moon. Hiyo ni aina ya pili ya kupatwa kwa mwezi. Lakini aina ya tatu, kupatwa kwa penumbra, ambapo kivuli cha dunia kinagusa mbali na kufanya mwezi kuonekana umefifia mwanga. Hizo ni aina tatu za kupatwa kwa mwezi. Hili tukio halina madhara kwa binadamu moja kwa moja, lakini linatufundisha jinsi sayari zetu zinavyosogea na kushirikiana kwenye mfumo wake wa jua. Ni kama tu maonyesho ya kipekee ya maumbile ya ulimwengu. Na wale ambao wameweza kubahatika kushuhudia tukio la jana la kupata kwa mwezi, bila shaka kuna kitu fulani watakuwa wamejifunza. Sasa hiyo ni kwa upande wa kisayansi. Hebu ngoja sasa twende tukaangalie kwa upande wa historia na tamaduni za kale. Tukio hili la kupatwa kwa mwezi lina maana gani hasa? Tukio hili la kupatwa kwa mwezi kwa wale ambao walikuwa wanaamini katika historia na tamaduni za kale lina maana gani hasa? Kwa upande wa Wagiriki wa kale, kwao wao kupatwa kwa mwezi kulionekana kama ishara kutoka kwa miungu. Waliamini kuwa ni onyo au ujumbe kuhusu matukio makubwa yaliyokuwa yanakuja kama vile vita au mabadiliko ya kifalme. Hawa ni Wagiriki wa kale ambao walikuwa wanaamini tukio hili likitokea basi ni onyo ama angalizo ambalo wanapewa, huenda kama kuna ujio wa vita ama tukio lolote ambalo linakuja kutokea kama mabadiliko ya kifalme. Sasa kwa upande wa Waarabu na Waislamu, wao wanaamini ya kwamba kupata kwa mwezi na jua vinaelezwa kama ishara za ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kuna dua maalum huitwa Sulat al-Kusuf inayosaliwa wakati wa kupatwa. Hapa maana yake si mabaya, bali ni kutafakari nguvu na ishara ya Allah. Au ni kwa upande wa Waislamu pamoja na Waarabu, tukio hili likitokea wao wanaamini hivyo. Lakini kwa upande wa China ya kale, Wachina waliamini kuwa mwezi unapoliwa na joka la anga, na walikuwa wakipiga ngoma au kupiga kelele ili kulitisha ama kulifukuza. Kwao tukio hili lilikuwa ni vita kati ya nuru na giza. Hiyo ni kwa upande wa China. Sasa kwa upande wa Wamaya na Wainka, hawa ni watu kutokea Amerika ya Kusini. Kwao tukio hili la kupatwa kwa mwezi walikuwa wanaamini ya kwamba walilihusisha na mungu wa jagwa aliyekuwa akijaribu kula mwezi. Waliona kama tukio la hatari, hivyo walifanya sherehe na tambiko kuokoa mwezi. Hao ni kwa upande wa Amerika ya Kusini. Sasa kwa upande wa Afrika, Tukio hili la kupatwa kwa mwezi wao walikuwa wanaamini ya kwamba katika baadhi ya jamii za Kiafrika tukio hili la kupatwa kwa mwezi kumeweza kuhusishwa na mizimu au kuashiria mabadiliko makubwa katika kijiji, wakati mwingine kama onyo kwa viongozi. Wengine waliona ni ishara ya kuanza kwa msimu mpya wa kilimo au baraka kutoka kwa mababu. Hiyo ni kwa upande wa jamii mbalimbali za Kiafrika. Lakini kwa upande wa Wakristo, tukio hili la kupatwa kwa mwezi, kwa baadhi ya tafsiri za Kikristo, kupatwa kwa mwezi huunganishwa na unabii, hususani katika vitabu vya Biblia kama Yoeli na Ufunuo. Wengine huchukulia kama ishara za nyakati muhimu ama mabadiliko makubwa. Hivyo basi kupatwa kwa mwezi sio tu mandhari ya kuvutia angani, bali pia limekuwa tukio lenye tafsiri nyingi za kisayansi, kihistoria, kiroho na kitamaduni. Wakati wengine wanaona ni ishara za mabadiliko au hatari, wengine uliona kama nafasi ya kutafakari na kumshukuru Mungu kwa uumbaji wake. Njoo tuambie hapo, wewe binafsi unalichukuliaje tukio la kupatwa kwa mwezi? Tuambie kwenye sehemu ya comment na usisahau kusubscribe ili upate content zaidi za aina hii. Asante kwa kutazama na tukutane tena kwenye mada inayofuata.